Ocean. Yeah. I think kuna request zingine zinakuwa zina delay kufika. Trust me.
Sio tu kwa R. Kelly, kila binadamu ana haki zake, kwa sababu ugonjwa, kinachotakiwa ni kwamba kama alifungwa kwa ajili ya kurekebisha tabia, kwa ugonjwa unahitaji kustiriwa na watafute way out ya ku prevent, kukinga, kujikinga na yale magonjwa. Kwa hivyo R. Kelly ana haki ya kuwekewa sehemu ambayo itakuwa salama au wamwandalie usalama zaidi, sio tu kwa peke yake na wafungwa wengine. Na hapa kwetu Tanzania vile vile ingewezekana tujali sana, kwa sababu ili gonjwa halitaki masiara, kwa sababu halina heshima, mkubwa mdogo, tajiri maskini, si nani, kila mtu anaweza akaenda. Kwa hivyo kwa mimi bwana, ni kwa sababu R. Kelly nimefanya naye kazi, nimempenda, ni mtu ambaye amenifungua na amenifundisha vitu vingi kama legendary na professional. Kikweli nilijifunza vitu kutoka kwa R. Kelly na ningeweza kufanya hiyo kama ningekuwa niko ndani ya uwezo wangu, ningeweza kumpa hiyo ni ruhusa ambayo nataka yeye, kwa sababu corona magonjwa ni kwamba ni kitu kingine, na kule jela watu wanapelekwa kurekebishaji tu wa tabia. Umeelewa?
Okay.
Yaani hukumu yake sio ugonjwa wa corona.
Sawa sawa. Miaka 17 ya King Kiba kwenye Bongo Flava, unajivunia kitu gani ukiachana na fame ambayo umeipata, umeona heshima ambayo umeipata kwa jamii, vitu gani vingine ambavyo Alikiba anasema kwamba hivi vimezalishwa na Bongo Flava
Vitu ambavyo vimesababishwa na Bongo Flava,
kwenye
maisha yangu kwanza yamechange.
maisha yako?
Maisha yangu yamechange. Vile vile nimeongea na wadau leo wa Bongo Flava, kuna Majay, nitamani kuongea na Guru lakini sijampata bado. Ila ni watu ambao wana msaada mkubwa katika game yangu ya muziki wa Bongo Flava, sio tu ya kwangu, ila ni Bongo Flava in general. Vile vile Majay ni wakongwe mkubwa sana. Kuna kina John Bulinga, marehemu yule Mtada, Mwenyezi Mungu amrehemu. Vile vile yaani watu wengi sana, kina Joseph ametoa muziki mbali, kuna Ludigo, yaani siwezi kusema, lakini siwezi kutaja wote, yaani hawezi kuja haraka haraka tu kwenye kichwa changu kufika mimi.
Yes.
Namshukuru Mungu ndo anajua, kwa sababu baada kuna vitu vimekuwa ni ushindani, which is it's fun sometimes, lakini tunaacha tutoke nje ya kazi, kwa sababu huwezi kuamini, katika history ya burudani, tasnia zote za sanaa, mziki ndio tasnia ambayo ni hatari hatarishi kwelikweli, kwa sababu watu walishauana, umeelewa? Walishauana kutokana na kugombea kitu, lakini kwa vitu ambavyo vinavyotakiwa sisi tufanye ni kwamba ni vizuri kila mtu afanye cha kwake, ashinde mechi zake, kama alivyosemaga Yesu kipindi kile. Yaani ni vizuri kadri ya uwezo wake kujiendeleza kimaisha, kujikuza kimziki na pia vile vile kuupa heshima muziki wa Bongo Flava uendelee, kwa sababu sio wa kwetu, tuliukuta, umeelewa? Walianza kina Mr. Two, Kwanza Unit huko walianza kina Professor J, wakongwe kibao zamani. Sisi pia tume
Hapa nikisema nimpigie Dully Sykes jamani, hapa nadhani hatutaongea, tutakuwa tunacheka. Maana kuna story nyingi za ajabu. Ah, kidogo. Ah, Dully Sykes niache ache kwanza bwana.
Watu kweli tumeboeka kiukweli sana. I'm looking for someone. Still looking for them. Nimpigie Soudy Brown nimtoe pofu. Ah, bwana, mbona jibu wazungu bwana? Mbona nimpigie Mr. Blue? Mr. Blue ndio ni pigie Mr. Blue nini? How do I call it? Mimi sijui jamani kumpigia mtu hapa kutokea hapa. Napigaje? Mr. Shamba huyu jamani. Haya. How do I call someone here? Ah, pigie Rihanna jamani. Haya jamani. Pigie Rihanna jamani. Ah, nataka ni rafu kidogo. Ulinitesa sana sababu likupenda wajua kijijini Kigoma. Ni msachi Dully Sykes, eh? Ni Prince Dully Sykes. Prince na sijui kama tutazungumza jamani. Sykes. Dully. Eh? Yaani mbona uongo jamani? Dully Sykes uko wapi jamani? Mwambie nicheki jamani Dully Sykes. Nimeachiachi kidogo. Ah, Dully. Acha nimpigie Dully sasa hivi sasa. Dully Sykes, acha nimpigie sasa Dully Sykes. He's unable to join Dully Sykes. I don't know why he's unable to join. Amaja connect. Dully mbona haonekani mzee? Mimi hapa najaribu kunani hapa. I hide live Dully Sykes. No, I cannot hide it. What they need to see you. Now it's getting, yeah, okay. Now inakuja. It's going. Sawa. Chicharito.
Nani?
Naweza nikuachia hati kwanza kidogo zangu.
Oya.
Vipi? Eh?
Chicharito.
Kili chake.
Nani pale? Nani unasema nini bana? Ah. Ni ate ate bana, ni ate ate.
Niache kwanza. Niache kidogo kwanza. Ah, ni bwana yule mjomba alifariki yule. Dully naye anakupigia mwambie ndio tupo kwenye interview bwana hapa tunazungumza sasa hivi. Dully naye anapenda kupigiwa jamani. Da. Bana bwana. Kienda kwa Baza Dully pale Ilala. Sasa mbona nipigie tena. Ish, mpaka msikie story na yeye. Kuna story nyingi za ajali za hatari hatari na Dully Sykes. Let me call him back. Ah, Dully bana. Dully Sykes. Ah, kama Sykes umepigiwa nini? Au ushapigiwa Dully Sykes? Eh. Mpigie basi. Huyu kakangu bwana, nyewe vipi? Naweza kuongea na Dula sasa hivi hapa. Ah.
Mtu mmoja bwana kaita DJ G Lava, alafu si hata akaunti yake, akaunti ya Guru haiko hivyo jamani. Ah, leo kuna story ambazo nitawahadisia watu hivi mtacheka, walai mtacheka na uhakika, kwa sababu hustling ambayo nimeipitia. I wish nimpigie Akili the Brain. Akili the Brain ilikuwa na changamoto sana na yeye zamani. Ah, jamani kiwa.